Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya pili ya msimu wa 4 wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Tulipokomesha katika sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza msimu wa 4 ni pale ambapo Agent Kai ametembelewa na wakuu wa vitengo vya usalama NSA pamoja na DEA vya nchini Marekani katika hospitali alipokuwa amelazwa mara baada ya kuzima alipogongana na kichwa cha marehemu alikuwa amelipua bomu kule katika operesheni. Asante mkuu, nimepata taarifa mna kikao kikubwa sana mnafanya hapa Maryland. Nafikiri kitakuwa ni kikao chenye faida kwa mustakabali wa nchi yetu. Alishukuru kile alichoambiwa juu ya ndoa yake, kisha akaeleza juu ya habari za kikao anachofanya wakuu wa vyombo vya usalama. Ya kesho namaliza kikao kwa kuhutubiwa na jemedari mkuu rais wa nchi. Binafsi nifanye mahojiano na Special Agent Miss Rebecca Smith juu ya operation ndogo mlioifanya kwa Guatemala, na ikanifanya nije mwenyewe binafsi kuja kukupa pongezi ya kile mlichokifanya huko. Hongera sana kijana wangu Agent Kai, ikiwa ni miongoni mwa hongera zangu nyingi ambazo binafsi nimezitoa kukupatia mara nyingi toka nikiwa mkurugenzi wa CIA hadi kuwa mkurugenzi wa taasisi kuu. Pia napenda nikupe pole kwa niaba ya serikali yetu. Rebecca hajaacha kitu, nafikiri maelezo yote imejitosheleza, hivyo sisi hatutakusumbua kwa lolote ile, ingawa tunaomba tumeleta na ombi hilo atalielezea mkurugenzi wa DEA. Mkurugenzi wa NSA akameongea. Basi akaanza kutoa shukrani mkurugenzi wa DEA, na baadaye akawa amesema kwamba ombi letu ambalo tumelileta hapa, ambapo kama tulivyokubaliana basi tutaongea na bosi wako lifanyike hilo tunaloona kwamba ni sahihi kulifanya. Mkurugenzi wa DEA hakusubiri ruhusa, akaelezea alilokuwa nalo na kuingia kwenye ombi ambalo ndo haswa liliwaleta wote hawa hapa na si kumuona tu. Asante kwa shukrani zenu wote kwa ujumla, niko kuwasikiliza ombi lenu. Agent Kai alikuwa anahisi ombi lililokuwa limeletwa na watu hawa kwake, lakini alitaka awasikie wanasemaje wao wenyewe. Basi kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Mtunzi akiwa ni Kaiche Musa, inasimuliwa na Mary Victoria kutoka hapa Simulizi Mix. Na mpaka sasa bado tuko ndani ya Bethesda, Maryland nchini Marekani. Katika kikao chetu cha jana kuna maadhimio ambayo tulikuwa tumeyapitia na kuyapitisha. Tunasikitika mkurugenzi wako wa CIA hatujaja naye hapa sababu amepatwa na dharura, ana kikao asubuhi hapa katika makao makuu ya jeshi letu huko Pentagon na wakuu wa majeshi yetu. Kikao ambacho mkurugenzi wetu wa NSA alikuwa anatakiwa kuhudhuria, lakini naye saa 6 leo anatakiwa Ikulu kwa kikao na mheshimiwa rais. Hivyo kwa haraka sana tuliona kwamba tukuone wewe hapa na tuongee nawe katika yale maadhimio ambayo tuliokuwa tumeazimia jana. Operesheni yenu nchini Guatemala ilikuwa ni ile ambayo ulikuwa umeomba ifanyike ili kumwokoa rafiki yako kipenzi, hivyo ulijitolea kuifanya bila kujali lingine lolote, limradi kwamba rafiki yako atoke tu alikokuwa amefichwa bila sababu kwa miaka zaidi ya 6. Tunashukuru adhima yako imetimia kwa kiasi kikubwa, ukishirikiana na watu niliokuwa nimekuletea na yule ulikuwa umemchagua mwenyewe, tena mkirudi na ushindi mzuri mkiwa na hitilafu ndogo sana za mwili zenye kurekebishika tu. Lakini operesheni inatakiwa imalizwe kwa wahusika kuwajibika, hivyo hamjamaliza kazi yenu. Tunaomba kijana wetu, kwa kuwa nyie ndio ambao mlikuwa mmeanza hii kazi na mngeimaliza kwa kumsaka popote pale alipo na kumtia nguvuni Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado aje hapa Marekani ajibu kesi ya kushikilia Wamarekani wenzetu zaidi ya miaka 6 bila sababu, na pia kumfungulia mashtaka kwa kujihusisha kwenye biashara ya ulanguzi wa madawa ya kulevya katika nchi yetu kwa kiasi kikubwa sana. Ombi letu ni kwa kunaweza ukaamua lini utaianza hii kazi, lakini tungependa ingelikuwa ni mapema, ingeanza zaidi, na wewe ndiye utachagua watu wa kukusaidia hii kazi kama wale uliokuwa nao Guatemala au wengine, ni wewe tu. Nchi yetu ina watu wengi sana wa kazi hizi, hata kama ukitaka wenzako walio katika Special Activities Division, kama unahisi kutakuwa kuna ugumu, hilo linawezekana. Bosi wetu yupo hapa, ataidhinisha tu yoyote yule utakaye kumemtaka, kama sio wote wale utakaokuwa umewataka kwa idadi ya 1 mpaka 5. Tunakusikiliza wewe, kazi iko mezani kwako. Mkurugenzi shirika la kupambana na madawa nchini Marekani, Drug Enforcement Administration DEA, alikuwa ametoa maelekezo marefu kama anasoma gazeti hivi. Ajitika kama inama chini kidogo, kama amevuta hisia, kisha akaangalia maafisa na mabosi walio mbele zake. Akarudisha kichwa chini kufikiria muda, na pia papo hapo akamefikiria familia yake, hasa watoto wake ambao anakosa muda mwingi wa kukaa nao nyumbani. Lakini pia akatamani changamoto, kwa kuwa anapenda sana changamoto kuliko kitu chochote kile. Akaona ngoja awaambie wampe siku moja, atakuja na jibu litakalo kuwa limeambatana na mpango wenyewe, kama atakubali kufanya kazi hiyo ambayo kwake itakuwa ni mwendelezo tu kama ataikubali, lakini anaweza kuikataa pia Na haitakuwa tatizo kwake kuwa ametoka safarini kazini na amefanya lile aliloomba yeye kulifanya kwa kushirikiana na wenzake. Nimekusikia mkurugenzi, naomba nami nifikirie kama nyie mlivyokaa kikao na mkafikiria. Pia nitahitaji niongee kidogo na familia yangu. Hata bosi wa kitengo nilichopo nitahitaji kusikia ana lipi la kuniambia. Kama mjuavyo, niko CIA, niko SID, pia niko chini ya katibu wa ofisi ya makamu wa rais, ambapo sote tunahudumu chini ya maelekezo ya makamu wa rais. Hata kama mkurugenzi wetu mkuu wa NSA yupo hapa, lakini hizi kazi zina taratibu zake, naamini mtanielewa. Alijibu hivyo Agent Kai, jibu ambalo wote pale walikubali vichwani mwao. Kwangu mimi naona ni sawa, ila kama alivyosema mwenzangu hapa, usiache jipange zaidi wakati tukiwa tumeziba mianya yote ya kuweza kuinuka tena nguvu kazi ya watu tuliowasiliana na wenzetu kwa Mexico, kuhakikisha kwamba hawezi tena kufanya upuuzi wake wa kuunda kambi kubwa kama ile ya Tajumlok ambayo ilitushangaza sana. Mkurugenzi wa NSA alikubali alichokuwa ameongea Kai. Na waahidi siku mbili tu zitatosha kuleta maamuzi yangu. Nimemisi sana familia yangu na wao pia wamenimisi sana baba wa familia. Basi tukuache upumzike kijana. Mungu akufanyie wepesi kwa kila jambo. Rekodi yako nzuri inatushawishi kuwa kazi utaifanya kwa ubora na ufanisi mkubwa kama ulivyofanya kazi zingine zilizopita ukitumia muda mfupi tu. Usituangushe katika maamuzi yako na tunaamini juu ya hilo kijana wangu. Mkurugenzi wa NSA aliongea tena. Amin, amin. Msio na wasiwasi kabisa, naamini mambo yatakuwa poa tu. Maongezi muhimu kati ya viongozi hawa na Agent Kai kaendelea kwa wao kuagana, kutakiana kila la heri, wakamwacha Agent Kai, ambapo mke wake naye akarejea na maongezi yao ya kawaida yakawa yameendelea. Baada ya siku tatu, Washington DC, Marekani. Unaona ni sahihi kuondoka tena mume wangu? Kiukweli inaweza ikawa si sahihi kwa familia, lakini ni sawa kwa heshima ya kazi yangu. Ulivyokuwa ukiniambia jioni kuwa kesho unatakiwa kwenda huko unaposema, nilifikiri kwamba unatania kwa kuwa mume wangu una pande mbili ambazo nilizozizoea kwa sasa. Pande mbili, pande gani hizo? Utani mwingi ni pande yako ya kwanza na pia userious. Nashindwa kuelewa kwa kuwa unakuwa unaniacha njia panda kwenye masuala kama haya muda mwingine. Kivipi mke wangu? Naona hivyo mume wangu. Nilijua unanitania, lakini umefika muda wetu wa maongezi ya kifamilia. Hapa kitandani kama ilivyokuwa ada yetu, mwenzangu unaniambia eti kesho unatakiwa uende Mexico. Safari ambayo inaweza kukufikisha Argentina na Brazil. Hivi tumelala wote usiku wa jana na usiku wa leo unakuwa ni usiku wetu wa pili, kisha asubuhi tunatakiwa uondoke. Narudi kwenye kulala peke yangu mimi mjamzito wa ujauzito wa kwanza kabisa katika maisha yangu. Baba Kauthar, haututendei haki mimi na wanao. Angalia hata mabosi zako pia wanajua kwamba umerudi siku tatu zilizopita ukiwa hujitambui. Eti siku ya nne tu wanakuambia kwamba uende huko, ni haki kweli? Mke wangu, unatakiwa na mimi unisikilize. Unafahamu kuwa mimi pia sipendi kutokuwa na ninyi hapa WDC. Si kama sijui huu ujauzito wako ni wa kwanza unaohitaji ukaribu wangu kuliko chochote kile, lakini kuishi bila uhakika kwamba tuko salama sio vizuri. Nimefanya jaribio la kuuliwa kwa Guatemala. Haya, tunapenyezewa habari za siri kwamba adui waliofanya jaribio la kuniua Guatemala wameahidi lazima waniue. Unataka tukae hapa kusubiri waje kufanya walichokisema au nikawazoe kabla hajafika? Sikiliza mke wangu, mimi ni komando wa kiwango cha juu, si kama najisifia, lakini nastahili kujigamba hivyo. Kuwasubiri maadui wanipige kofi si jadi yangu hata siku moja. Kawaida yangu mimi waga ni jino kwa jino. Weka mguu niweke mguu, bambi kwa bambi. Wamejaribu hawajafanikiwa, na mimi natakiwa nikawajibu popote pale walipo. Lakini mume wangu, wangekuacha basi upumzike hata wiki moja, mwili wako ukae sawa zaidi. Siwezi kuzuia kufanya kazi yako nilikukuta nayo na sina budi kukubaliana nayo tu kivyovyote vile, lakini kama mke wako niliyefunga ndoa na wewe, ni kila kiapo cha kuwa nawe katika shida na raha na kukulinda kwa kila hali. Sitakiwi kabisa kunyamaza kisa tu nikakuacha uende kazini ukiwa katika hali isiyokuwa na uzima wa 100%. Au sio na wasiwasi mke wangu, mimi niko fiti kwa 100% na nataka nikuahidi jambo moja kwamba mchoro wote uko sawa, naenda kumeza tu tulichokwisha kukitafuna. Ahadi yangu siku tatu mbele hazitafika, nitakuwa hapa kitandani tukiongea kwa furaha kubwa sana. Mswahili wewe, haujioni hata huruma kabisa. Na hili linanichanganya sana mkeo. Natamani nirudishe nyuma fungate yetu pale turudi zetu Afrika huko ambako tulikuwa na wakati mzuri ambao kwa jinsi naviona kazi zako sidhani kabisa kama tutarudi kuwa kama tulivyokuwa kwa Afrika.
Wasiwasi wako tu. Andika moyoni mwako kisha gonga muhuri kwa ubongo wako kwa baada ya kwenda kukimaliza hiki kipolo sitotoka tena nje ya Marekani mpaka utakapojifungua mtoto wetu. Siamini mume wangu. Alianza kulia mwanadamu mrembo wa Kiarabu, ikabidi mume aanze kibarua kipya cha kumbembeleza mke wake kwa kimpapasa tumbo na kuonyesha kwa mbali kwamba limebeba kiumbe. Wakaendelea kubembelezana. Simu ya mkononi aina ya smartphone ya kampuni ya Samsung iliyokuwa inamilikiwa na Agent Kai ilianza kuita, akiwa ameweka juu ya meza ya vitabu vya kujisomea ambavyo ipo mezani kidogo tu karibu na drawer pembeni ya kitanda. Ikambidi Agent Kai ainuke kutoka kitandani akapiga hatua mbili ilipo meza, akimwacha mkewe anamwangalia kwa macho ambayo hata hanithi tu akikutana nayo atatamani awe mmiliki wa macho haya hatari na nusu kwa urembo huu hapa, yani ni mashallah. Sijui nani usiku, akauliza Kai kwa sauti kana kwamba anataka jibu kutoka kwa mkewe, kumbe alikuwa anajiuliza yeye mwenyewe. Alinona kusoma jina namba ya mpigaji ndo akakuta jina la bosi wake ni Chief Executive of Vice President, katibu mkuu katika ofisi ya makamu wa rais wa Marekani, ambapo ndipo ofisi ya Agent Kai ipo chini ya mheshimiwa huyu. Akageuka kumwangalia mke wake akakuta macho yale makali katika sekta yetu ile yamekuwa si yale tena, yalikuwa ni macho ya udadisi sasa, yakitamani kujua nani aliyepiga simu. Mume hakuongea kwa sauti bali akawa ametoa ishara ya kuweka kidole cha katikati kwenye papi and lips zake akimaanisha nyamaza, kisha akapokea simu. Hello chief, akaongea akiwa kaiweka sikioni simu, mkono wake wa kushoto ukiwa unaisapoti kukaa pale ilipo sikio. Mkurugenzi wake amekubali uongozane na Rebecca Smith, Hansen, Jedi na Omari kama ulivyokuwa umeomba. Pia DA wamekupa tena Sila, hivyo kesho asubuhi kama tulivyokuwa tumeongea, leo jioni mtakutana kuweka mikakati sawa mtakapokubaliana. Ni haya tu, pole kwa kukuvurugia mapumziko yako kijana wangu, na pia salamu zako kutoka kwa makamu wa rais. Anasema kwamba ukirudi umuone. Nikutakia usiku mwema. Hakukuwa na muda wa kupoteza kutoka upande wa katibu aliyekuwa ameeleza kwa haraka haraka sababu iliyomfanya kupiga simu, kisha akamekata simu bila kusubiri jibu kutoka kwa Agent Kai. Bosi wako? Kai alipoweka simu mezani tu akawa amekutana na swali kutoka kwa mkewe. Ndiyo, ana maagizo ya kazi hasa juu ya safari yetu ya kesho, akajibu Agent Kai. Maongezi baina ya mke na mume akaendelea, mwisho akawa amefikia mwafaka wa kalala zao. Washington DC, Marekani. Defending our nation, securing the future. Kauli mbiu na usalama wa Marekani wanaohudumu sekta ya ujasusi na jeshi, ikiwa ndio mwito wa taasisi kuu inayokuwa inasimamia mashirika yote ya kijasusi ya National Security Agency NSA. Muda wa saa 2:30 asubuhi iliwakuta vijana wa Kimarekani katika moja ya ukumbi ulio katika ofisi ndogo ya CIA iliyoko ndani ya majengo ya uwanja wa ndege mkubwa na wa kisasa na wa kimataifa wa Washington Dulles International Airport uliopo eneo la Loudoun na Fairfax, maili 26 toka katikati ya jiji la Washington DC. Vijana wote wana usalama waajiliwa wa serikali ya Marekani vitengo vya ujasusi wakiwa ni watu wanaojuana katika kazi. Watano wakitokea shirika la kijasusi la CIA, huku mmoja akitokea shirika la kupambana na madawa ya kulevya la Drug Enforcement Agency DEA. Lakini katika kundi la CIA watu wawili walikuwa wanatoka ofisi ya makamu wa rais iliyopo ikulu ya Eisenhower, huku watu watatu wakitokea katika makao makuu ya CIA. Ila ni watu ambao Agent Kai alifanya chaguo la kuwachagua hawa. Alikuwa akijuana nao zaidi ya sana, akiwa amefanya nao kazi sehemu mbalimbali hapa duniani, akiwa na wakubali sana ufanyaji kazi wao wenye weledi mkubwa sana. Pia wakiwa ni miongoni mwa majasusi wa juu kabisa Marekani ambao wana kitengo chao maalumu kiitwacho Special Activities Division, kwa kifupi SAD. Kikosi hicho kilichokusanya majasusi waliofika level ya ukomando katika jeshi la Marekani ndio huletwa humu kwa ajili ya operesheni kubwa za kijasusi za siri na inapobidi za wazi kabisa. Kikao cha siri kilikuwa kinafanyika hapa baina ya hao watu wakiwa na mtu aliyekuwa amewachagua kwa ajili ya operesheni fupi na muhimu sana kwa upande wao, operesheni iliyopewa jina la Delete Virus, wakimaanisha kwamba kufuta virusi, ikiwa na maana ya kwamba atafutwe Feka na kuwe na mawili kwake, aletwe hai Marekani au auliwe, kichwa chake kiletwe Marekani kikiwa kichwa mfu tena na si mtu hai tena. Watu wa DTO huko Mexico wamefanikiwa kuwakamata baadhi ya wafuasi wa Kingpin Feka.
Wengi wao ni waliokuwa wakiwalinda viongozi wa juu wa genge lao hilo na pia kuambatana nao. Lakini miongoni mwao hakuna aliyeko katika orodha yetu ambaye amekamatwa. Kikao cha siri cha watu sita kilianza kwa Special Agent Rebecca Smith kuanza kuongea kwa kuwa yeye kati yao ndiye ambaye alikuwa anajua mengi zaidi, maana hakuwa amepumzika toka watoke Guatemala, akiambatana na watu wengine wa usalama waliokuwa wamewabeba Agent Sky na Investigator Miller katika ndege ndogo ya kijeshi. Walirudi na Sila, lakini Sila alipokuwa amefikisha hospitali majeruhi, yeye aliondoka na kina Agent Johnson Greg Lautoyale kuelekea Springfield, Virginia, yaliko makao makuu ya DEA. Gazeti hili limeeleza kwa kifupi jinsi polisi walivyopigwa giliba na watu wa feka kwa kutengeneza msafara wa magari feki anayotumia Kingpin Feka na msaidizi wake Guti Fernandez. Nafikiri ulinzi wa mapolisi wakishirikiana na maafisa wengine wa usalama huko Mexico uliamini msafara ule ni wa hao mabwana wakubwa, kwa kuwa ilikuwa tayari ni usiku mnene, mida ambayo kwao waliamini 100% kwamba kama Feka atataka kuondoka jimbo la Guerrero basi lazima ataondoka mida ya usiku kama alivyokuwa ameondoka watu hao kwa msafara uliokuwa umeanzia Teta Plan. Special Agent Simone Joseph Fusila alikuwa anaongea kwa akiwa anaonyesha nakala ya gazeti ambalo alikuwa akilisoma kupitia mtandao. Soft paper yani. Mabusu wa madawa kulevya wana mbinu mpya kila siku kukicha, hivyo kupambana nao inabidi tutumie ujanja mwingi sana. Sishangai Feka kuwatoroka maafisa wa usalama kwa namna hiyo, kwa kuwa ana uzoefu mzuri sana na mambo ya kijeshi, pia analindwa na watu mbalimbali walioko serikalini, ila haiwezi kuharibika kitu. Muhimu kwamba tufike kwanza Mexico. Hapo tukishafika tu tutaanza uchunguzi mara moja. Agent Kaka ameongea kisha kama nyamaza akiangalia wenzake kwa kutupia macho kwa baadhi yao wote, na wao pia akawa wanamwangalia hivyo, akaendelea. Tutaingia Mexico kufanya uchunguzi wetu ambao tutatakiwa kuufanya kwa siku mbili. Naamini timu hii itatawanyika kwa ufasaha na tutapata jibu wapi yuko. Mavazi tutatakiwa kuvaa kihuni kama vijana wengine tu wa Kimexico wanavyokuwa wanavaa. Tutaondoka kwa ndege ya kijeshi kutokea hapa WDC ikipaa mpaka anga la Colorado, mpakani mwa nchi yetu na Mexico, hadi kwenye milima ya Tuxtla. Pale tutashushwa kwa parachuti ambako sasa tutaweka kambi ya angalau nusu saa hivi. Hapo tukipeana mikakati mipya ya kimajukumu ya kazi yetu. Maelezo ya mwisho alikuwa ameongea Agent Kai, kisha hapo akawa ameletewa taarifa kwamba ndege iko tayari inawasubiri wao tu. Bana, wapi walikokimbilia akina Kingpin Feka na wafuasi wake? Kujua kilichoendelea, fuatana nami msikilizaji, bado tupo katika sehemu ya pili. Mambo yanaelekea ukingoni tukiwa tumebakisha episodi chache tu kumaliza mkate wetu mkubwa na wa kisasa kweli kweli. Tuko ndani ya Jino kwa Jino msikilizaji, sehemu ya pili, msimu wa 4. Endelea kubaki na mimi kwa burudani zaidi. Tunakaribia neno matokeo kuruka. Nafikiri mlango wa chini ufunguliwe tu. Rubani wa ndege ya kijeshi aina ya Gulfstream 4 mali ya jeshi la anga la Marekani, United States Air Force. Mfungua mlango alisogea mahali ambapo ataweza kubonyeza mlango wa chini wa ndege kufunguka, kisha akaangalia walikuwa wanatakiwa kuruka kama wako sawa. Wote wakamuonesha alama ya dole kwamba wako poa, wako tayari kuruka. Wote walikuwa wamejifunga inavyotakiwa kwa mrukaji kutoka ndani ya ndege, wakiwa hakuna sehemu ya mwili iliyokuwa iko wazi, machoni wakiwa na miwani mikubwa sana. Ruhusu. Rubani akawa ameongea tena. Agent Kai akiwa sambamba na Special Agent Rebecca walikuwa ni wa kwanza kujiachia kwa pamoja kuruka kutokea ndani ya ndege. Wakafuata wengine na kutimia idadi ya watu 6 wa kazi kuruka, ikiwa ni usiku wa saa 7:30, kukiwa na giza totoro kwenye msitu ambao watu hawa walikuwa wakiuona kwa juu. Kila mmoja kati ya watu hawa hakuna ambaye alikuwa si mzoefu katika miruko hii. Walikuwa na mafunzo yote, hivyo baada ya kuwa wamejiachia, yani wako free kutokea juu wakiwa wako hewani, kitaalamu walikuwa wakienda kihesabu ambazo kiasi fulani hivi kikibaki toka juu kuja chini, basi mrukaji alikuwa anatakiwa kufyatua parachuti, na ndicho ambacho kilichokuwa kimefanyika kati yao wote. Sasa wakawa wanatelemka taratibu kabisa, wakikontrol mwendo na eneo zuri la kwenda kutua. Licha ya kwamba ilikuwa ni usiku, miwani aliyovaa kila mmoja ilikuwa ni miwani iliyokuwa inasaidia kuona vizuri tokea juu kuja kwenye msitu ambao ulikuwa ni msitu mkubwa wenye miti mbalimbali na majani makubwa. Mungu aliwasaidia wote, waliweza kutua vizuri eneo la juu ya mmoja kati ya mlima kati ya safu za hifadhi za milima Hii inayoitwa milima ya Tuxtla iliyokuwa ndo chanzo cha mito kadha wa kadha inayotiririsha maji yake majimbo kadha wa kadha ya nchi ya Mexico. Kila mmoja kusanya kitu kinachowashusha kwa usalama ni parachuti, na baada ya kazi ambayo ilikuwa ikifanyika kwa haraka walikusanya kwa pamoja kisha kuyaweka mahali ambapo kuna shimo lililokuwa limesababishwa na mkondo wa maji uliokuwa unapita eneo hili. Kwa sasa hakukuwa na maji ya mvua wala yaliyotuama kwa sababu zote zile. Waliweka parachuti hapo wakawa wameyafunika kwa matawi ya miti waliokuwa wamevunja katika miti iliyo karibu karibu na eneo hilo. Kazi ilifanyika kwa kasi na ushirikiano iliwafanya watumie dakika 2 isiyotimia kufika 2 kamili. Yani kumbuka watu hawa ukiacha Rebecca, Smith na Sila walikuwa ni makomando walikuwa wamepitia mafunzo ya kila aina, michezo ya akili na nguvu katika mafunzo yao. Hatua iliyofuata ilikuwa ni kutoa miwani waliokuwa wamevaa ambayo haikuwa na kazi wakiwa hapa ardhini, kwa kuwa inaona tofauti na vile inavyokuwa inaona ikiwa imevaliwa hewani. Wote kana kwamba walikuwa wameelekezana, kumbe ni hatua za kimafunzo. Walitoa miwani mingine wakaivaa. Tuondokeni haraka, tutaenda ongea eneo la chini baada ya kupita mlima wa pili kutoka huu. Agent Kai, kiongozi wa msafara, kaongea kuambia wenzake ambao walikuwa wanatupa macho huku na huko kuangalia mambo kadha wa kadha. Msafara kuondoka eneo lilotulia ukaanza kwa kasi, wakipita kwa kufuata kando ya mkondo wa maji uliokuwa unatengeneza njia kutokea juu ya mlima kuelekea kwa chini, wakipita miti mikubwa mikubwa na midogo midogo pamoja na manyasi magugu makubwa katikati ya msitu ya milima ya Tuxtla iliyosambaa sehemu kubwa sana kuanzia kusini mwa Mexico, kaskazini na Mexico ya kati. Hapa kuna faa. Rebecca, naomba ile ramani nilikuwa nimekupatia WDC kule uweke. Eneo hili lina baridi kali sana muda huu wa usiku. Agent Kai alikuwa ameongea walipokuwa wamefika mahali ambapo ni kando kando ya jabari kubwa la jiwe lilikuwa limeshikiza kwenye mlima, na kila mmoja akitafuta mahali ambapo aliona kwamba ni sahihi kuweka kitako chake kusikiliza mipango kutoka kwa muongoza msafara wao. Rebecca alitoa begi lake kutoka mgongoni mwake kisha kama amefanya vile alivyokuwa ameambiwa na bosi wake. Historia ya eneo hili la milima hii hapa kijiografia ina jibu la kwa nini kuna baridi hivi, Bwana Kai. Hivyo usione ajabu ya baridi hili kuwa kali hivi, tumelifuata mahali pake. Mahara karibu na inapoanzia. Aliongea mtu ambaye usiku ule alikuwa ameizinga kwa kitambaa cha skafu akiacha eneo la mdomo tu, huku machoni akiwa na miwani isiyokuwa ile ya kawaida, miwani ya kazi yani kijasusi. Ni mzungu huyu, mwanaume wa miaka inayokaribia 39 hivi. Sasa mtu anayeheshimika sana katika nyanja za kijasusi na kijeshi katika nchi ya Marekani, akiwa amefanya kazi nyingi sana mpaka kufikia umri alionao. Alikutana na Agent Kai katika kile kikosi bora kabisa cha makomando wa kitengo cha US Navy SEALs, na baadaye wote kati yao wakampelekwa katika kikosi maalum cha Special Activities Division SID. Akifahamika kwa majina ya Agent Hansen Nicholas Blade. Huku huko jeshini alikuwa akifahamika kwa utambulisho wa cheo chake cha Brigadier Hansen Nicholas Blade aka The Ghost, wakimaanisha mzimu, kwa jinsi alivyokuwa anafanya kazi zake kama mzimu kiasi ambacho inaogopesha kwa kweli. Nafahamu Ghost. Milima hii hapa imetulia karne hii, lakini karne kadhaa zilizokuwa zimepita volkano ilikuwa inalipuka kule juu na ya kilele kile pale. Niliambiwa mara ya kwanza nilivyokuwa nimekuja kwenye msitu wa milima hii kufanya mazoezi nikiwa mwanafunzi wa jeshi bado kachanga changa hivi. Mwalimu wetu tulikuwa tumekuja naye Kanali Bruno Trens alisema milima hii ina vyanzo kadhaa vya mito mikubwa sana. Agent Kai ameelezea kile alichokuwa anakijua akivuta kumbukumbu ya miaka kadhaa nyuma akiwa mwanafunzi katika mafunzo ya jeshi. Waliwahi kufika kwenye safu hizi za milima hii kuweka kambi. Ya, hata mimi nakumbuka tulifika kuweka kambi hapa, nafikiri nilikutangulia Kai. Kule kileleni kule ile theluji inaitwa theluji ya Sierra de los Tuxtla, ambayo ndio chanzo kikubwa cha mvua za mara kwa mara eneo hili na milima ya majimbo ya jirani yanayopakana na milima hii. Agent Hansen naye akamelezea alijualo kwa haraka, ubongo wake ukivuta picha ya miaka kadhaa iliyopita. Mvua moja inaporomoka inayosikia kwa mbali ni chanzo cha mto Colorado. Tupo karibu kabisa na chanzo chake na ndio naona kwenye ramani hapa. Hapa tukienda kwa bondeni hapa kama mita 50 hivi ndio tutakuwa tumefika zilipo kingo za mto Grijalva. Tumeshua mbali sana, tupo katikati ya msitu na sijui kwa nini rubani alikuwa ametaka tushukie hapa. Ametupa kibarua cha kutembea umbali mrefu sana. Akaeleza Agent Kai kana anatizama wenzake kwa zamu kila mmoja, ambao na wao pia walikuwa wamekaa kwa mbele wakiwa wanamtizama. Ni kweli ametupa kibarua kizito sana. Hakuwa amefikiria vizuri, ingawa ni rubani mzoefu mwenye kulijua ili vizuri sana ile eneo. Agent Hansen akawa ameongea tena sasa, wakiwa kama wao ndio ambao wameamua kuongea, ukiacha wenzao ambao walikuwa wanawasikiliza tu.
Nafikiri atakuwa na bahati mbaya ya kutubidi kuvuka mto tukiwa tunaelekea tulipokuwa tumeelekezwa kwamba kuna hifadhi ya maua ya flora katika jiji kinachoitwa Coyatec, ambapo kuna mpaka wa jimbo la Chiapas na Veracruz, ambapo itakuwa vizuri kama tukigawana majukumu pale kuanzia upelelezi wetu. Agent Kaka ameeleza tena, na kisha wote wakawa wamekubaliana msafara uanze tena ikiwa ni saa 8:10 hivi usiku, unaoitwa usiku wa manane, yani usiku mnene. Salvador Bahia, Brazil. Ilikuwa ni saa 5:05 usiku siku ya Jumapili inayoelekea kuishaisha hivi, kuipisha siku mpya ya Jumatatu inayokaribia kuanza. Kama ilivyo ada ya masaa kubadili siku pale inapokuwa imefika saa 6 usiku katika kila nchi ama eneo fulani kijiografia, basi muda huu ndio huwaga muda muagano na muda mkaribisho wa siku inayoisha na siku inayokuja. Saa 5 hii hapa kwa saa za nchi ya Brazil, ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa uitwao Deputado Luis Eduardo Magalhães International Airport, unaopatikana kilomita zipatazo 28 kutoka katikati ya jiji la Salvador, jiji kuu la jiji la kibiashara la jimbo la Bahia, jimbo linalojitawala na ni moja kati ya majimbo makubwa kati ya majimbo yanayounda nchi ya Brazil. Salvador ni jiji la 4 kwa ukubwa katika nchi ya Brazil, ikitanguliwa na jiji nambari 1 Sao Paulo, ambapo pia ndio mji mkuu wa shughuli kuu za kiserikali. 2 ikikamata jiji la Rio de Janeiro, huku 3 ikienda jiji la Brasilia, jiji kuu la kibiashara, na ndipo linapofuata jiji la Salvador lililopo jimbo la Bahia, jimbo linaloundwa na manispaa zipatazo 32 za nguvu. Ndege binafsi ndogo ya kubeba abiria wapatao 10 tu ilitua muda huu katika eneo ambalo huruhusiwa kutua ndege zilizobeba watu wa serikali au watu maarufu. Kwa watoto wa mjini hupenda kuitwa watu hawa kwamba ni watu wenye namba zao mjini. Watu 7 walishuka kutoka ndani ya ndege wakitanguliwa na watu 4 ambao walikuwa wameshuka kwa kufuatana, wakikuta wenyeji wao waliokuwa wanaonekanika ni maafisa wa kiserikali waliokuwa wamekuja kuwapokea wakiwalaki. Kisha hapo wakawa wameshuka watu wengine watatu usiku waliokuwa wamevaa kofia zinazofanana aina ya pama, na wengine wamezoea kuziita Marlboro kutokana na movie, yani filamu nyingi za miaka ya nyuma. Waliokuwa wakivaa hizi katika filamu walikuwa wanavaa huku wakiwa wanasukuma sigara zilizokuwa zimeitwa jina la Marlboro, hivyo zikawa maarufu sana kwa jina hili. Karibu mkuu. Mwanaume mmoja ambaye alikuwa mbele kabisa usiku huu akiwa amevaa suti nyeusi, juu yake akiwa kavaa koti kubwa jeusi kama la kujikinga mvua, kama ametoa ukaribisho baada ya kupeana mkono na mtu wa katikati katika safu ya watu watatu kushuka mwisho kutoka ndani ya ndege. Asante sana. Naamini kila kitu kimewekwa sawa. Ya kila kitu kipo sawa, usihofu, ila hatutakiwi kuweka sana hapa, gari zinatusubiri maegeshoni kule. Walinzi wameambiwa mtoto wa mfalme wa Hispania atafika usiku kwa ndege ya kukodi, hivyo isibuguziwe. Hivyo twende bila wasiwasi, sote tuko salama hapa salimeni. Vizuri sana. Akajibu kigogo alikuwa amepewa hadhi ya kuwa ni mtoto wa mfalme wa nchi ya Hispania katika mipango yao aweze kuingia bila kufuatiliwa na kuhojiwa hojiwa yeye ni nani. Msafara ulikuwa umeondoka kwa haraka kuelekea maegeshoni, maegesho ambayo si yale ambayo yanakuwa yanatumika na watu changanyikeni. Alikuwa ni maegesho yanayotumiwa na viongozi wa serikali au watu maarufu wa Brazil na nchi zinginezo. Magari matatu yanayofanana aina ya Cadillac XTS 2016 yakiwa na rangi ya mfanano pia kwa kila mmoja wapo rangi nyeusi, yalikuwa yakisubiri watu hawa waliofika kupokea na kupokelewa kwa ajili ya kuendeshwa na kupelekwa wahusika popote pale wanapokuwa wanahitaji kwenda katika jiji la manispaa ya jiji la Salvador, jimbo la Bahia nchini Brazil. Mr. Seni, tuingie tu katika gari moja. Kigogo mwenye heshima zake akaongea wakati mtu mmoja alipokuwa amefunguliwa mlango ambayo kimpango ilikuwa mpango katikati ya gari zingine, mbele ikiwa imetangulia moja na nyuma pia ipo moja. Mr. Seni akafanya ilivyoelekezwa, milango ikafunguliwa, yeye na kigogo mtanashati wakawa wameingia katika gari la katikati. Sao Salvador da Bahia de Todos os Santos ni maandishi ya Kireno haya yaliyokuwa yanamaanisha kwa Kiingereza kwamba Holy Savior from the Bay of All Saints. Kwa kifupi ikifupishwa kwa kuitwa Salvador. Ilikuwa ni jiji kubwa sana la kupendeza kwa majengo yake mchanganyiko kulingana na eneo kwa eneo, ya majengo ya kizamani na pia yapo ya kisasa, yote yakiwa yanapendeza jiji kwa taa zake usiku huu. Mlitafuta nyumba niliyokuwa nimesema? Akauliza kigogo swali lilipokuwa limeenda moja kwa moja kwa dereva aliyekuwa anaendesha gari Kukata mitaa wakiwa katika barabara kuu itokayo eneo la uwanja wa ndege kuelekea katikati ya jiji. Ndio mkuu, tulitafuta nyumba kama ulivyokuwa umeagiza, tumepata eneo la Metropolitan karibu na bichi ya jiji la Lauro de Freitas. Ni jengo la ghorofa 5, ni mtaa uliotulia sana sababu wakazi wa eneo hilo ni watu wenye uwezo kipesa, hivyo hakuna kufuatiliana sana. Wote wawe wenye nyumba au wapangaji, hakuna anayeweza kupamudu kama ni mtu wa hali ya chini. Hivyo kwa maelekezo yako ulivyokuwa umesema, tuliona kwamba ndo mahali sahihi kwako kukaa kwa amani, ukilindwa na kwa ulinzi wa serikali yenyewe bila wao wenyewe kujua kwamba wanakulinda mtu aina gani. Dereva alijibu bila ya kuwa na anamwangalia alikuwa amemjibu. Akili yake ilikuwa inafanya mambo mawili kwa wakati mmoja, kuongea na kuendesha kwa umakini usiku ndani ya barabara hii kuu ya BR 101. Kazi nzuri sana Joao. So tuliofika hapa Salvador tutafikia hapo, na hata mke wangu baada ya mwezi mmoja nitataka aletwe hapa. Nafikiri mwaka mmoja utatutosha kujipanga na kurudi kufanya kinachotakiwa ni jino kwa jino kwa Marekani. Kigogo akaongea, mkono wake wa kulia ukiwa umeachia kiganja chake kikiwa kimekamatia shavu lake ambapo tunaita kajishika tama. Msafara ulifika mzunguko wa File di Santana, ukazunguka kisha kuwa umekamata barabara ya BR 116 ambapo walinyoosha moja kwa moja kilomita kadhaa wakawa wamefika eneo maarufu sana kwa wapenda mchezo wa soka wa jiji hili, kwani ndipo wanapopata burudani yao ya ligi inayoitwa Serie A, kama ilivyokuwa inaitwa ligi ya Italia, na pia ligi zingine za makombe mbalimbali ambazo timu za jimbo hili huwaga zinashiriki, ikiwemo timu kubwa ya jimbo inayoitwa Bahia FC. Basi eneo hili kwao ilikuwa ni eneo la raha na burudani ya paya soka, uwanja ukiwa unaitwa Fonte Nova Stadium. Wao walipopita wakaacha barabara inayokuwa inanyooka, wakashuka na ingine ambayo ilikuwa inashuka chini kulia kilomita 1 mbele, wakafika eneo inakoanzia bichi ya Lauro de Freitas. Lipo jengo lilikuwa limezungumziwa kuwa ni jengo la Fulani Roshen 5 lililokuwa limetafutwa na kukodishwa lote kuanzia juu mpaka chini, na watu wakiwa wanapokea maagizo kutoka kwa Kingpin Feka. Gari zikaongozwa kuingia ndani ya geti, kisha zikawa zimeingia barabara iliyokuwa inaingia ndani ya jengo kwa kwenda chini, ambapo kuna maegesho ya uwanja mkubwa hapo chini, na ndipo kama paki na wenyeji kuwaongoza wageni kushuka kutoka ndani ya magari na kuelekea ilipo lift yenye kazi kuwapandisha juu na kuwashusha chini katika ghorofa ile. Umeona bana, unaambiwa Agent Kai na majasusi wenzake waandamizi wenye ubobezi katika kazi hizi za gizani wameingia Mexico kwa ajili ya kufanya kile walichoagizwa na mabosi zao. Wakati wao wakiwa wanaingia kinyemela ndani ya Mexico, mtu ambaye amesisitizwa kwamba apatikane iwe mzima au iwe maiti yake ameondoka Mexico na kuingia nchini Brazil katika jimbo la Bahia, jiji la Salvador. Nini kitatokea katika makundi haya yanayoasimiana? Kila kitu msikilizaji kwetu huenda na dua. Team Agent Kai inajua kwamba mna hamu sana ya kujua nini kitajiri wakati wakali hawa wanakwenda kufanya kazi isiyotabirika. Endelea kubaki na mimi msikilizaji, tupo katika sehemu ya pili, tunaendelea kupata burudani ya simulizi yetu Jino kwa Jino iliyotungwa na Kaiche Musa, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Acha burudani iendelee. Turudi ndani ya Chilpancingo Guerrero nchini Mexico. Ndani ya Holiday Inn Chilpancingo Hoteli ni hoteli ya nyota 3.5 iliyopo mtaa wa BLVD Vicente mkabala na majengo ya makumbusho ya jimbo la Guerrero yanayoitwa La Avispa Museum Interactivo katika mji mkuu wa shughuli za kiserikali katika jimbo la Guerrero, mji wa Chilpancingo. Saa 2:30 asubuhi katika chumba nambari 42 kulikuwa na kikao mjadala cha kujadili kazi iliyo mbele yao. Kikao kilichowakutanisha watu ambao usiku uliopita wa saa 7 usiku walikuwa wameingia ndani ya nchi ya Mexico kwa njia ya kificho, lakini si kama kificho ambacho wahusika wakuu kabisa wa mambo ya kiusalama wa nchi hawajui ujio wao wa kikazi, la hasha. Mkurugenzi wa usalama wa taifa wa Mexico alikuwa anajua, na hata mkuu wa jeshi la anga la Mexico alikuwa anajua, wakishirikishwa hilo moja kwa moja na mkurugenzi wa taasisi kuu ya kijasusi ya NSA ya Marekani. Kwa kuu, kabla ya yote, acha nimpigie simu afisa ubalozi aliyepewa kazi ya kutusaidia jambo la nyumba ambayo tutakuwa tuko huru na kwa siku mbili tatu, huku tukiwa tunafanya mahali hapo kuwa ndo makao yetu makuu ya muda wakati tukiwa tupo katika operation hii. Agent Kai aliongea akiwa anatafuta jina alilokuwa amebeba namba ya simu aliyokuwa anataka kuipigia kuongea naye na huyo afisa ubalozi wa Marekani nchini Mexico.
Wengine ambao walikuwa wakipata kahawa na vitafunwa kuondoa uchovu wa usingizi uliokuwa haujawaisha vichwani mwao na machoni mwao pia waliitikia tu. Halo za asubuhi. Agent Kai akawa ameanza kwa salamu baada ya kusikia upande wa pili ushapokea simu. Safi mkuu, habari za huko? Alhamdulillah, huku tuko sawa kabisa. Lete habari oninye. Naam, tufanikiwa kupata nyumba mtaa wa Teofilo Oelea wa Ilevia 33, upo katikati ya mji. Lakini si mtaa wa watu wengi sana kwa kuwa ni mtaa wa maofisi kadha wa kadha kwa wingi kuliko makazi ya watu. Hivi wapo wanaoishi hapo, lakini si watu wa kusababisha mtaa usiwe wenye utulivu unaohitajika kwa kazi zenu. Upo eneo la Information de Sal. Ukimuuliza mtu yeyote ule anayetoa huduma za taksi atakupeleka hapo. Kuna namba zote nalinda nyumba hiyo, nitakutumia mkifika mtawasiliana, atawapokea na kuwakabidhi kila kitu, kisha yeye ataondoka kuendelea na yake mpaka mtakapomhitaji arudi, mtamtaarifu, nitamwambia atarudi pia. Kuna gari mbili ambazo tumetuma ziletwe, mtakuta zishafika. Kaachiwa yeye au mnaweza mkafika mkakuta bado, ila ziko njiani muda huu tunavyokuwa tunaongea kutokea Mexico City. Ni karibu tu na hapo Chilpancingo City na hapa, hivyo msiofu, kwa kasi ya jeep mapema tu zitafika hapo. Kanzuli, mpe taarifa balozi kwamba tuna furaha kufanya kazi naye na kila kitakachokuwa kimetufikia huko tutakuwa tunakupa taarifa umtaarifu naye. Tuma hiyo namba tuelekee huko mara moja, maana hapa tulikuwa tumeambiwa kwamba tunakodi vyumba kwa muda wa masaa kadhaa tu toka muda wa usiku wa alfajiri tulikuwa tumefika mpaka mchana wa leo. Sana kutumia kikata tutakutana nayo. Mlinzi anaitwa Sergio Lago. Neno ukikata tu utakutana na namba ilimfanya Agent Kai hata asiage kama amekata simu, na kwa alipotazama notification ya simu, message ya kibox cha message ikawa imeonekanika kuonesha kwamba kuna message ilikuwa imeingia. Hivyo kama ifungua kama isave namba aliyokuwa ametumiwa na jina kama alikumbuka mara zote. Akainua uso wake na kuangalia swaiba zake ambao alikuwa wakimsikiliza tu akiwa anaongea kwa simu na mtu ambaye alikuwa amewafahamisha kwamba ni afisa anayetokea ubalozi wa Marekani nchini Mexico. Norman amenitumia message wakati nikiwa nimelala, nimeikuta ikiwa na taarifa juu ya kikosi ambacho ameambiwa na mheshimiwa rais wao aunde kikosi kazi cha watu wanne wafanye upelelezi wao kujua waziri wao wa usalama aliyefutwa kazi na kukimbia nchini kwao Bwana Rafael Seni anapatikana. Nimemjibu habari nzuri aunde kikosi hicho, akitaka ushauri wangu na msaada wote la site kuniambia nitamsaidia kwa lolote lililo ndani ya uwezo wangu. Sikutaka ajue juu ya sisi kuwepo hapa Mexico kwa kazi ambayo moja kwa moja itaingia kumsaka huyo Seni, kwa kuwa naamini muda atakuwa chini ya uangalizi wa karibu sana Brigadier Feka. Baada ya kunywa funda kadhaa za kahawa akaongea hilo Agent Kai. Kichwa chake kilikuwa kinazunguka huku na huku, macho yake meupe na majanja na makali yakizunguka kwa kila mmoja ambaye alikuwa amekaa katika masofa yaliyokuwa yamepangwa eneo la katikati ya sebule kubwa likizunguka meza moja ya kioo ya wastani katika apartment chumba namba 42. Samahani kiongozi, Norman ni nani? Akauliza Agent Jad Brown, mwanadada mrembo wa kizungu mrefu mwenye mwili ambao haujifichi kwamba yeye ni mtu wa mazoezi ya viungo kwa kiasi kisichojificha kabisa, jasusi mbobezi komando wa US Navy SEALs, akiwa naye ni mmoja kati ya wanaounda kundi la kutumainiwa katika sekta ya jeshi za kijasusi la Special Activities Division SID, mwajiliwa wa shirika la kijasusi la CIA kama kwa wenzake wengine walioko hapa. Samahani ninyi pia, ni kwamba huyu ni kijana wa Kiguatemala aliyetupokea katika operesheni nchini mwao, anaitwa Norman Cabrera, mwajiliwa wa shirika la kupambana na madawa kulevya la Latin America la Organized Crime of Latin America, kwa kifupi OCRA. Na Rafael Seni ni mmoja kati ya washirika wakuu wanaounda genge la The Red Jaguar, ambaye alikuwa akisimamia shughuli za kiulinzi wa genge lao kwa kutokea ndani ya serikali ya nchi, akitumia mamlaka yake ya kuaminiwa na rais wa nchi kupewa waziri wa usalama wa nchi. Vyombo vyote vya ulinzi usalama kwa chini yake. Mtu huyo alikimbia nchi pale tu mheshimiwa rais alipokuwa amekabidhiwa flash disk yenye mambo kadha wa kadha ya kuweza kumtia hatiani. Alikimbilia hapa Mexico, hivyo kwa nisivyo mimi nahisi alipofeka muda huu basi yupo Rafael Seni. Akajibu Agent Kai Hamis. Vizuri, je, mnafikiri kwamba Feka bado yuko hapa ndani ya Mexico au ametoka nje ya mipaka nchi ya mamake? Akauliza Agent Jed tena, swali likiwa limeenda kwa watu wote walioko pale kwa ujumla. Navyoona mimi kuna mawili hapo, na ndipo inapoleta maana ya sisi kuitwa makachelo, majasusi na watatua giza penginepo. Huyu alikuwa ni Detective Omari.
Chilamwena, jasusi mbobezi na mwandamizi mwenye umri ulio juu kidogo ya wengine wote. Huyu yeye alikuwa ni Marekani mweusi mwenye asili ya kutokea huko Kongo kwa Wakongomani. Umbo lake lilikuwa ni umbo mfanano wa kiasi fulani na Agent Kai, na hata rangi zao pia za kahawia and chocolate zilikuwa za kufanana fulani. Sekretari wetu pale Ikulu, ofisi ya makamu wa rais, amenitumia ujumbe kwamba kuna jambo analifuatilia, kisha muda sio mrefu atakuja kutupatia kitu ambacho kinaweza kuwa mwongozo kwetu. Nafikiri tusijiumize sana vichwa vyetu kwa jambo ambalo naamini litakuwa jepesi muda sio mrefu, kwa maana namjua Riz. Hivyo kuweni tunasubira kidogo. Agent Kai ameongea kisha kama ameinuka kutoka kwenye sofa, akaenda mezani na kunyanyua iPad yake kisha kama amerudi nayo mara alipokuwa amekaa. Aliwasha ilipokaa saa kwa kazi kama ameunganisha na internet ya wireless ya simu yake, kisha akaisikiliza kwa dakika 2 ikiwa tayari kwa matumizi. Alipoona kwamba iko sawa, kama amepitia pitia akaunti zake za mtandao yake ya mawasiliano. Wengine walikuwa kimya kusikiliza kiongozi wao ataongea nini. Ukimya haukuwa ukimya butu kati yao, bali walikuwa wakipiga na kahawa zilizokuwa zimechanganywa na maziwa halisi. Lizi na kusikia leta habari mpendwa. Wakati anaendelea kuangalia na waza akapata habari gani mtandaoni, hasa vyombo vya habari vya Mexico kuhusu kutoroka kwa Feka na kutelekeza kasri lake la nguvu ya siri ya kasri la Feka pamoja na mali zake nyingi katika majimbo kadhaa. Nilidukua maongezi ya mwanamke mmoja mtangazaji wa redio ya Periodico FM, namba yake nilikuwa nimepata wakati nafuatilia namba ya mke wa Feka. Niliamua kuiweka kwenye orodha kwa kuwa walikuwa wakiwasiliana sana katika mambo ya matangazo katika bidhaa za chuma zitokazo katika viwanda vyao. Uliponipa taarifa kwamba Feka ametoroka katika kasri lake tena akiwazubaisha maskari kwa wao kudaka msafara bandia, nikaanza kuitazama namba ya mke wa jamaa yetu, mteja mkuu. Namba haikuwa hewani. Nikapiga namba ya ofisi yake zilizopo kule Mexico City. Mhudumu alishangaa sana kwa kuwa hata wao hawampati na wana wasiwasi kwa kuwa si kawaida ya bosi wao kufanya hivyo katika mahusiano yake. Nikawa nimejiongeza kwa kuitrack namba ya mtangazaji ambaye nilikuwa nimekwambia. Muda mfupi tu akafanya mawasiliano na mwanamke ambaye alimtaja jina kwamba ni Florence Zubizarreta. Huyu Florence nahisi ni yule mhudumu ambaye nilikuwa nimeongea naye kujifanya kwamba namuulizia bosi wao mke wa Feka, Mrs. Milian Zebarelo. Florence akaeleza wasiwasi wake juu ya kutoonekana kwa bosi wao na pia taarifa zilizokuwa zimesambaa juu ya bosi wao. Mtangazaji akamjibu kwamba asiwe na wasiwasi, bosi wao yuko mahala salama yeye na watoto wake, na kuwa walikuwa wameondoka jana jioni kwenda huko mahala salama, watarudi mambo yatakapokuwa yamepoa. Hasa kama mfuatilie mtangazaji, yeye ndo atakuwa na mwanga wa kazi kwa kusema wapi mahala salama. Ni hayo tu bwana mkubwa. Maelezo marefu kidogo yalikuwa yametoka kwa kuwa simu ilikuwa imewekwa loudspeaker. Kila mmoja alikuwa akisikiliza kilichozungumzwa na mwanadada Elizabeth Robert Mwiterezi Lob. Umesema mtangazaji ni wa redio hiyo uliosema, je, anaitwa nani mwenyewe? Kai akawa ameuliza. Oh, jina lake la usajili ndani ya simu itakuwa ni jina ambalo pia linatumika kwenye kitambulisho chake cha taifa na hata pasipoti. Anaitwa Mackenzie Talibaros. Redio ipo mji huo mliopo sasa hivi, mtaa wa Cuauhtémoc 4. Sawa, yupo studio muda huu? Nafikiri yupo kwa sababu waliulizana juu ya hilo na akawa amejibu kwamba yuko ofisini na ofisi yenyewe bila shaka ni studio za redio yao. Kazi nzuri sana Lizi, kwa maana nyingine kwa ni mwangaza wangu. Na uona mwanga wa ushindi mbele yetu. Usijali, tuko pamoja. Nahitaji sana urudi mapema kipenzi. Hivyo nitafanya kila naloweza kusaidia katika hilo. Asante sana. Nitakujuza imekuwaje baada ya kukamilisha hili. Nikutakie kazi njema hapo ofisini. Ajent Kai akamalizia kwa maneno hayo, kisha upande wa Rizi ukawa umekata simu. Kila mmoja nafikiri amesikia, na sasa tunatakiwa kulifanyia kazi jambo hili kwa haraka sana, maana kama mjuavyo mtangazaji kukaa kwenye vipindi waga si kwa masaa mengi, hivyo tutakiwa kumwahi mtu huyo. Akaletwe hapo mwanamke huyo. Ajent Kai baada ya kuiweka simu yake pembeni ya mtoto wa sofa, akaongea mikono yake akiwa inamsaidia katika ishara. Hii waga anamaanisha zaidi. Sawa, kazi ndogo sana hiyo. Nafikiri mimi na Rebecca tunaweza kumfuata kama mtajari. Agent Hansen Blood akawa ameongea, ikiwa ni mara yake ya kwanza kuongea toka wakutane hapa katika kikao, na kuwa amechangia mada baada ya maongezi ya kawaida kuhusu mambo ya kifungua kinywa alichokuwa wakikishambulia huku akiwa anajadili na kupanga mikakati. Sawa, fanyeni hilo, mwelekee huko mtaa wa kazi. Agent Kai kama kiongozi hakuwa na pingamizi juu ya ombi la rafiki yake. Twende Periodico FM Radio. Jengo la Flora Lotion 2 ndio jengo ambalo sio refu kuliko majengo mengine katika mtaa huu wa Kau Temos 4 wenye majengo mengi yanayotumika kama ofisi za taasisi na mashirika mbalimbali pamoja na makampuni mbalimbali. Muda huu wa saa 3:40 au waweza kusema ni saa 4 kasoro dakika 20, mapokezi ya watu wanaoingia ndani ya studio za redio hii ya Periodic FM walikuwepo mapokezi. Mwanamke aliyekuwa amevaa kofia aina ya kapero rangi ya chungwa ikiwa na maandishi Mexico, huku nyuma yake katika nywele zake nzuri aina ya blonde akifunga na kuacha kitu ambacho mimi waga napendelea kuita mkia mchicha. Koti la manyoya rangi nyeupe, ndani yake akiwa amevaa fulana rangi ya chungwa ambayo ilikuwa haina andishi lolote, akijihifadhi na suruali aina ya jinsi rangi ya blue ya kubana. Wakati mwanaume aliyekuwa ameongozana naye alikuwa amevaa kofia aina ya pama, koti la ngozi jeusi, ndani yake akiwa na fulana ambayo haikuwa inaonekanika kutokana na kuzibwa na jaketi lake. Pia naye pia alikuwa kavaa jinsi rangi kama alikuwa amevaa mwanamke aliyekuwa naye, kasoro yeye haikuwa imebana, ilikuwa ni ya kawaida, na hata viatu vyao wote walikuwa wamevaa vilivyofanana, aina ya buti, aina ya buyo rangi nyeusi. Mavazi ya Mexico wengi ndio mavazi wanayopenda sana kuyavaa. Karibuni. Dada aliyekuwa yuko upande wa pili wa meza ya mapokezi aliwakaribisha punde tu alipokuwa ameinua macho yake kuwatizama watu hao ambao kwa akili haraka haraka kwake aliweza kuhisi watakuwa ni wapenda nao. Asante sana dada, habari yako? Mwanaume kajibu ukaribisho aliokuwa amepewa, kisha naye kama amemuuliza habari. Nzuri tu, niwasaidie nini? Anaitwa Mr. Eritie Novat na huyu mwenzangu ni mke wangu anaitwa Mrs. Erica Novat. Sisi ni wamiliki wa kampuni inayojihusisha na kusafirisha watalii, tunatoka nchini Canada. Ni wageni hapa Chilpancingo. Yaani ni mara yetu ya kwanza kufika hapa. Tumefikia hoteli ya St. Angel iliyopo mtaa wa Newsec. Tumefika hapa tuna shida ya kuonana na mtangazaji anaitwa Thea Mackenzie Talibaros. Jasusi Agent Hansen alikuwa anajieleza kwa niaba ya mwenzake akajieleza. Mna ahadi naye? Hapana, hatuna ahadi naye. Mkimwona mtamjua? Mke wangu nafikiri yeye atakuwa anamjua kwa picha, si ndio? Agent Hansen akawa ameongea kujibu, kisha akawa amegeuza sura kumtizama Special Agent Rebecca. Ndio, namjua kwa picha, hivyo nikimwona tu nitamjua, akajibu SA Rebecca. Thea Mackenzie Talibaros aka TMT yupo kwenye kipindi ambacho kinakaribia kuisha, hivyo mnaweza mkamsubiri tu kwenye masofa yale pale upande ule mnapoona mlango mkubwa ambao baada ya kipindi kuisha tutokea hapo. Andikeni majina yenu kisha mtatia saini zenu hapa. Asante. Wageni hawa wakajisogeza pembeni kidogo, wakajaza majina yao ya uongo. Kazi ilikuwa imefanywa na Agent Hansen Bloody. Walipomaliza wakawa wameenda kukaa kwenye sofa moja la watu wawili ambalo lipo pembeni ya mlango wa kuingia zilipo studio za redio hii maarufu sana ndani ya manispaa ya jiji hili hapa la Chilpancingo. Dakika 12 tu za kusubiri zilipita, mara mlango umefunguliwa, kama ametoka mwanadada ambaye mavazi yake yalikuwa ni ya suti ya kike rangi ya chanikiwiti au wengine wamezoea kuita kijani. Kitambulisho kilichokuwa kinaning'inia kifuani mwake, kamba yake ilikuwa imezunguka kutokea shingoni, iliweza kuwafanya watu waliokuwa wamegeuza sura zao kutizama mlangoni nani ambaye ametoka, kutambua jina la mtu wanayemtafuta ndo huyu bila shaka. Alipokuwa amepiga hatua moja mbele, akatokea mtu mwingine nyuma yake, huyu akiwa ni mwanaume, na wote wakawasogelea wageni hao pale walipo. Agent Hansen pamoja na Special Agent Rebecca Smith wakawa wamesimama walipokuwa wamekaribiwa na watu hawa waliotokea ndani. Naitwa Thea Mackenzie, ni mtangazaji wa hapa Radio Periodic FM. Nimetumia message kuwa nina wageni wangu hapa wananisubiri hapa, na kwa kuwa hakuna watu wengine walio hapa, naamini ndo ninyi. Akauliza mwanadada huyu alikuwa amevaa viatu virefu, yani skuna. Naam, ndo sisi, naitwa Eritrea Novat na huyu mwenzangu ni mke wangu anaitwa Mrs. Erica Novat. Sisi ni wamiliki wa kampuni inayojihusisha na kusafirisha watalii kutokea nchini Canada. Karibuni sana. Shida mlionayo ni kikazi au ni binafsi, yani ni nje ya kazi au ni kazi yangu? Ni kibiashara tu, lakini kama itawezekana tunaweza tukaongea nje hapa. Kwa mfano katika migahawa au hata baa kama hautajali. Sawa, inawezekana hilo kwa kuwa muda huu nilikuwa naelekea mahala na mtangazaji mwenzangu, ila tunaweza enda kuongea kwa pamoja kisha sisi tutaendelea na ratiba yetu. Sawa, ni vizuri tu tukiwa tuko wote na maongezi yetu, naamini kwamba yatakuwa ni mafupi tu, hivyo hatutachelewesha sana kabisa. Walitoka baada ya kina Agent Hansen kumalizia kusaini kama wametoka hivi, na watangazaji hao nao pia wakawa wamejaza katika daftari linaloruhusu kuwa wao wametoka katika kipindi chao, wanaendelea na mambo mengine. Basi bana, Kiongozi wa mipango Agent Kai anaongoza wenzake alionao katika timu moja nchini Mexico, ikiwa ni timu iliyo na mabadiliko kiufundi ukiachana na ile ambayo alikuwa nayo nchini Guatemala. Mpango unaotiwa sukari na mwanadada kipenzi cha Agent Kai aliyemuongoza kiteknolojia katika kazi yake kiasi cha kwamba kila mara akiwa yupo ofisini katika ofisi zao nchini Marekani, anazunguka kwenye kiti chake cha kuzunguka, anakuwa anatoa mwongozo mzuri wa kumnufaisha Agent Kai. Agent Hansen Blade akiwa ameongozana na mwanadada fundi kipenzi kingine cha Agent Kai wakiwa wamefika redio pendwa ndani ya manispaa jiji la Chilpancingo, mji mkuu wa Guerrero. Wanafanikiwa kutia ulimi mtamu mpaka kuwashawishi watangazaji wawili watoke nao kwenda nao mahala kwa mazungumzo. Mazungumzo hayo yataenda kufanyika huko walipokubaliana au ni vipi? Basi endelea kubaki nami katika sehemu hii hapa ya pili ya msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Usibaki na mimi hapa, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3 ya msimu wa 4 kujua nini kiliendelea. Bado tuko ndani ya simulizi yetu Jino kwa Jino. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.